Katika harakati za kuendeleza kutenda kheri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, Benki ya DTB ikishirikiana na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imeandaa sadaka maalum kwa ajili ya watoto yatima, wazee na wakina mama wajane ili iweze kuwasaidia katika mwezi huu wa Ramadhan. Sadaka hiyo imetolewa katika ukumbi uliopo katika nyumba za kulelea wazee Sebuleni, ambapo Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Mheshimiwa Riziki Pembe Juma aliwashukuru wawakilishi wa benki hiyo kwa kutoa sadaka na kuwahimiza mashirika mengine nayo kutoa kwa ajili ya Allah.
Nipende kutoa salamu zangu na shukrani zangu za dhati kabisa kwa wenzetu wa DTB Diamond Trust Bank kwa kuona hili jambo lina faida na kulifanya kwa ajili ya wananchi wa Zanzibar. Lakini niwashukuru vile vile kwa kuona kwamba kupitia wizara yetu hii ya maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, kuja kwetu na kuomba kwamba tunaomba tushirikiane katika kulifanya jambo hili likaweza kufanikiwa hapa. Kwa kweli tunawashukuru sana, na niombe kwa sote tuliokuwa humu ndani na wengine ambao watakuwa hawako hapa, basi tuendelee kuombea dua. Kwa niaba ya serikali yetu tukufu ya Mapinduzi ya Zanzibar, tunakushukuruni sana kwa kuona umuhimu wa kuwajali wananchi. Serikali yetu kupitia Mheshimiwa Rais kila siku huwa anasema anawakaribisha watu wote, kwa maana kwa mataasisi binafsi kushirikiana na serikali katika kuleta maendeleo kwa jamii yetu ya Kizanzibari.
Alfatah TV imezungumza na wawakilishi kutoka katika benki hiyo na wameeleza lengo hasa la kutoa sadaka hiyo.
Tuko kwa ajili ya kusapoti jamii, na kama unavyojua taasisi yote ambayo inashirikishwa na inashirikisha jamii, basi ni vema pia kutoa sadaka kuwashirikisha jamii. Na malengo ni makubwa, na ni taasisi ambayo ipo kwa miaka zaidi ya 20, na hivyo basi tumejionelea badala ya kukaa na kuwaita watu tofauti tofauti ambao tunaweza tukawafuturisha kwa kupata tu iftari, ni vyema tukatoa hii sadaka kwa kuwapa na wenyewe wakaenda kwenye jamii zao, familia zao, kushirikiana na watu mbalimbali ili kuweza kutoa kile ambacho Diamond Trust Bank imekitoa.
Tushafanya hizi iftari za kuwajumuisha watu wengi kama kwenda hoteli na tukafanya, lakini tumeona kwamba impact ni ndogo. Ni ndogo kimaanisha vipi? Kwamba unamwalika mtu mmoja kama ni mjane, lakini unaacha watoto. Unamwalika mzee, mume, unaacha familia. Kwa hiyo tukasema basi kwa nini tusipeleke vitu ambavyo vitahusisha, hata kama mwanamume atakuja kama ni mume ama ni mke, kama ni mjane, ataweza kuwasaidia, family nzima itapata benefit hiyo na impact yake itakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo tumeona tuje tufanye hili jambo na inshallah Mwenyezi Mungu atatulipa kwa nia zetu inshallah.
Nao wazee waliopokea sadaka wameelezea furaha zao baada ya kupokea sadaka hiyo.
Nimefurahi kwa kusema nimefurahi kwa sababu kupata kitu ni majaliwa, na majaliwa yangu Mwenyezi Mungu ameniandikia kupata hichi hivi leo, na aliyetoa Mwenyezi Mungu tunamshukuru, ametusaidia kwa kiasi, na yeye Mwenyezi Mungu atampa fungu lake.
Nashukuru Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin, Mungu atujaze baraka na siku nyingine katika sie tuliopewa na lotoa, Mungu awazidishie baraka zaidi kuliko hii.
Bila shaka shughuli kama hizi za ugawaji sadaka kutoka kwa mashirika binafsi, mashirika ya serikali, lakini pia watu binafsi kuwapa watu wasiojiweza, wazee, watoto, mayatima, ni mambo mazuri ya kufanya ili kuhakikisha jamii inakuwa katika hali ya usawa, lakini pia kupunguziana ukali wa maisha. Nikiripoti kutoka hapa katika nyumba za kulelea wazee Sebuleni, mimi ni Khairat Haji wa Alfatah TV. Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.